Haleluya. Pastor Reuben Njereka hapa, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Nina wazo ambalo nitaendelea kulikata kipande kidogo kidogo mpaka hapo litakapokuwa limeisha. Na wazo lenyewe ni kwamba una ukuu uliofichwa ndani yako. Ikiwa umechukua uamuzi wa kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, una ukuu uliofichwa ndani yako. Kwa wengine ukuu huo umefichuliwa, uko wazi na tayari wanautumikia. Kwa wengine ukuu huo bado hauko wazi. Nijenge hoja yangu kwa kusoma Yeremia 1:4-5. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Mungu anamwita Yeremia kuwa nabii wa mataifa na anamweleza kitu ambacho alikifanya hata kabla yeye hajazaliwa, hata kabla yeye hajatokea duniani, hata kabla yeye hajazaliwa. Anamweleza kwamba nilikuita, nilikakutakasa, kwa lugha nyingine nikakutenga kama nabii wa mataifa. Jambo hili Yeremia alikuwa alifahamu, hakuwa anajua kwamba amebeba ukuu wa kuwa nabii wa mataifa. Hakuwa anajua kwamba amebeba kitu kikubwa cha kumtofautisha yeye na watu wengine wa umri wake. Hakuwa anafahamu kwamba amebeba kitu kikubwa ambacho kilikuwa ni cha kumtofautisha yeye na jamaa zake. Hakufahamu, ni mpaka alipomjuza. Na hapa ndipo ambapo ninataka kwa leo kama utangulizi nipande wazo ndani yako, na kama unalo basi nikupe nyongeza, nikuongezee kwamba ndani yako kuna ukuu, kuna ukuu. Unatembea ukiwa umebeba ukuu. Na changamoto ya ukuu ni kwamba ukuu si kitu ambacho kinahisika kwa sababu umefichwa ndani ya roho zetu. Ukuu si kitu kinachoonekana. Ukuu si kitu ambacho unaweza ukakishika, ukakikamata. Ni kitu ambacho kimefichwa ndani ya mioyo yetu. It is wired in our spirits. Kimefungwa ndani ya roho zetu. Kwa hiyo mtu anaweza akawa mkuu lakini akaishi kwa namna ambayo haitambui ule ukuu, kwa namna ambayo haitengenezi mazingira ya ule ukuu. Na ndio maana ukuu siku zote unahitaji kuandaliwa mazingira yake. Mafundisho ni sehemu ya kufanya ukuu alioubeba mtu utokee. Natamani uwe na hili wazo kwamba wewe ni zaidi ya hivyo unavyojiona. Unaweza ukawa uko kwenye changamoto, unaweza ukawa unapambana na magumu, unaweza ukawa unakutana na vitu ambavyo vinakuvunja moyo na unaona kama thamani yako ni kama haipo. Lakini ninaomba nipande wazo kidogo, kipande kidogo kwa siku ya leo kwamba ndani yako umebeba hazina ambayo ni zaidi ya vile unavyojiona. Na ukuu, kuna ukuu uliofichuliwa, kuna ukuu ambao haujafichuliwa, kuna ukuu ulio wazi na kuna ukuu usiokuwa wazi. Changamoto kubwa ipo katika ukuu usiokuwa wazi, na wengi tunachukua maamuzi wakati mwingine mabaya, tunajidharau, tunajidhihaki, tunajiona si kitu kwa sababu ndani yetu ukuu haujawa wazi. Na nimekuambia ukuu unakaa ndani ya roho ya mtu, na kwa sababu hiyo ndio maana inakuwa ni vigumu sana wakati mwingine kutambua. Kama hapa Yeremia alikuwa hajui chochote, alikuwa afahamu kwamba yeye alikuwa ametengwa na Mungu, alikuwa amewekwa na Mungu kama nabii wa mataifa, na kwa hivyo aliishi sawa na wengine ambavyo waliishi. Ni pale Mungu tu anapomwambia ndipo anastuka, na tena anatoa utetezi wake kwamba mimi bado ni mtoto mdogo, ni kijana mdogo, sina uwezo wa kuhendo mambo makubwa kama hayo unayonieleza. Wewe Mungu, ni vitu vikubwa sana unavyoniambia. Nitaendelea kuzungumza na wewe kuhusiana na ukuu uliofichwa ndani yako, na kwa neema ya Mungu kule mbele tutazungumza juu ya namna ya kudhihirisha. Lakini barikiwa na hiki kipande ukiwa unaelewa kwamba Mungu ameficha ukuu ndani yako. Yaani uko zaidi ya vile unavyojiona, uko zaidi ya vile unavyojichukua, uko zaidi ya vile ambavyo unaweza ukawa unatafsirika na watu. Lakini mpaka kufikia hatua ya kudhihirisha hicho ulichokibeba ni mchakato.
Na ndio maana ninakuachia vipande vipande, alafu mwisho wa siku utapata picha kamili, na kwa neema ya Mungu ninaamini Mungu atakusogeza mpaka mahali ulipokusudiwa na Bwana kwa kuletwa kwako duniani. Mungu wangu akubariki. Kwa mara nyingine tena, Pastor Reuben Njereka hapa, na neema ya Bwana ikufunike na kukutunza, na kila kilichowekwa ndani yako kama hazina, Mungu akujalie neema ya kukidhihirisha. Utunzwe sana. Amen.